Kutana naye Irene Mwikali ambaye ni mwanafunzi wa pekee wa kike kusomea uhandisi wa umeme katika chuo cha Eastern Kenya Integrated College EKIC kilicho eneo la Mitaboni, kaunti ya Machakos.
Irene Mwikali. No, I'm the only girl. Electrical engineering.
Irene Mwikali anaonekana na wanafunzi wenzake wa kiume kama shujaa kutokana na kujiamini kwake kuamua kusomea uhandisi, somo ambalo wanawake wengi hukwepa kusomea kutokana na dhana potovu kwamba ni somo ngumu lisilowezwa na wanawake.
They sometimes they are surprised because they're not sure about it. So sometimes you have to struggle explaining to them. So they were like, wako surprised. Why did you choose that course?
Wasichana wengi wana woga mwingi kutokana na kusikia mtu anaambiwa kozi fulani ni ngumu na anaamini kuwa ni ngumu, lakini si kwamba ni ngumu kweli, ni vile tu wachache hudhubutu kujaribu.
They think it's an main course. Yeah. And they think it's tough. Yeah.
Ladies, they don't like this course because there is that notion that the course is hard. But what I can say is that the course is not for male students. The course is very easy.
Irene Mwikali anasema kwamba amekutana na wasichana wengi wanaoshindwa na kufanya masomo ya uhandisi kwa sababu ya kukatishwa tamaa, wakielezwa ni magumu, hivyo hawataweza kufaulu.
So we're like, "Irene, uko serious unafanya hiyo course? Hiyo ni ya wanaume, sio ya wanawake, sio ya wanawake." So they take it, wanaiona in a different perspective. Yeah. Physics is all about to do with things with electronics. So lazima ungejua how to connect these wires ndo come up with something.
Hata hivyo, maarifa ya msingi ya somo la uhandisi ni muhimu kwenye maisha ya kila mtu kwa kuwa inasaidia kuimarisha kumbukumbu, ufahamu na uchanganuzi na hivyo kuboresha uwezo wa mtu kuwa mbunifu maishani.
I have come across some ladies who are engineers and who are doing well. So it's not a matter of a male course. So I do encourage all the female students who want to do this course to come and do it.
I wanted to make a change. Yeah, I wanted to show the girls that we can still do this. And yeah. Apart from white scholar job. Yeah.
Damaris Kitavi, Undugu TV.